Hello.
Naam, mambo vipi?
Afya si kwema.
Salama kabisa. Emmanuel Babuya.
Ya, naambie bwana Salva.
Bana, tunaelekea katika mchezo ama mnaelekea katika mchezo wa ligi ya under 17 wanawake katika uwanja wa MK dhidi ya Mbezi Queens.
Ndio.
Wewe kama mwalimu wa Mtoni Queens umetoka kupata matokeo katika mchezo wa kwanza dhidi ya Route 1 kama sikosei kutoka
Ndio. Ndio. Lot one, ya.
sasa unashuka nyumbani dhidi ya Mbezi Queens. Mipango yako ikoje kuelekea katika mchezo huu? Kwa haraka haraka kwa ajili ya wasikilizaji na watazamaji wa Sajoka TV pengine.
Ya, okay. Mipango yangu iko vizuri na nimejipanga vizuri na kikosi iko vizuri kwa ajili ya mapambano.
Ukitazama kikosi chako kina utayari upi kuelekea katika mchezo dhidi ya Mbezi Queens siku ya kesho?
Hapa tunavyoongea nipo mazoezini na kikosi kina morali ya kutosha kwa kuelekea katika mchezo wa kesho, na tunatumaini na wachezaji pia wanatumaini kupata matokeo kwa sababu wao wanahitaji matokeo ili wajiweke kwenye nafasi nzuri zaidi katika msimamo wa ligi.
Nimejaribu kupiga stori za hapa na pale na kocha wa timu ya Mbezi Queens wana Bok. Moja ya kitu ambacho anawish kukipata kesho ni kupata matokeo chanya katika mchezo wenu. Anaamini kwamba ana uwezo wa kupata matokeo bora katika mchezo wenu. Wewe binafsi yako kama mwalimu sasa, ni hamasa gani ambayo umefanya kwa wachezaji wako kuhakikisha mnapata alama tatu muhimu katika mchezo dhidi ya Mbezi?
Kwanza yeye anaposema anahitaji matokeo ya alama tatu yupo sahihi, kwa sababu hata mimi naenda pale kupambana kwa ajili nipate alama tatu kama anavyotaka yeye, na mimi namheshimu sana, naiheshimu sana Mbezi Queens, namheshimu sana Chaboke kwa sababu ni kocha mkubwa na ana mbinu za kutosha na ana uzoefu kwenye mashindano. Kwa hiyo naingia katika mechi hiyo nikiwa nimejipanga vizuri, kwa sababu nakutana na mwalimu mwenye uzoefu zaidi.
Bwana Emmanuel Daudi Babuya, nikushukuru sana. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Mtoni Queens, mashabiki wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani, neno la mwisho pengine kwa wadau wa soka la Tanzania kwa wanawake pengine.
Okay. Mimi kama mimi napenda sana kuwapa maneno mazuri mashabiki zangu, na pia nawapa uhakika wa kupata pointi tatu siku ya kesho. Lakini pia sichoki kuwaambia wadau wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania wasichoke kusapoti soka la wanawake Tanzania, lakini pia wasichoke kusapoti Mtoni Queens kwa sababu ni timu ambayo inakuja na morali kubwa, lakini pia ina malengo makubwa katika soka la wanawake.
Nikushukuru sana kwa muda wako mzuri. Endelea kuwafua vijana tuelekee katika mchezo wa kesho. Ni moja kati ya michezo muhimu sana ambao unachezwa majira ya saa 6 kamili katika uwanja wa JKT Park Kariakoo Kidongo cha.
Asante sana, nikutakie kazi njema ndugu yangu.
Amina, asante sana. Huyo ni Emmanuel Babuya.